Serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia idara ya huduma za afya imethibitisha kuwa zahanati 142 katika kaunti hiyo hupokea dawa mara kwa mara ili kuboresha huduma za afya katika kaunti hiyo. Kama njia ya kuboresha huduma za afya katika kaunti ya Mombasa imeweka mikakati maalum ya ukaguzi wa mara kwa mara katika vituo vyake vyote vya afya.
Nisaidiana mkono.
Idara ya afya hapa kaunti ya Kilifi imeng'ang'ana sana, kwa sababu afya ni mahitaji ambayo tajiri, maskini, mama, baba, mkubwa, mdogo, yote lazima atategemea hapo. Hii ni idara ambayo mahitaji yake ni mengi zaidi kila siku, lakini kitambo cha kuona kwamba angalau hapa kuna zahanati ambayo iko na madawa, zahanati ambayo imejaribu sana kutoa huduma kupita yale masaa ya kawaida kama ilivyo katika kanuni za utendaji kazi wa zahanati. Hii ina maana kwamba ni boost kubwa katika hii community.
Na ukweli ni kwamba hospitali ya Palakumi iko sawa, japokuwa ni ndogo kwa muundo msingi, lakini kwa utendakazi iko sawa, madawa yako, zile vyumba ambavyo vinahitajika kwa kujisaidia vipo kama vyoo, placenta pit pia iko, na madaktari pia wako, si daktari mmoja, kuna madaktari wawili ambao wana uwezo wa kuona wagonjwa. Pia kuna daktari mmoja msaidizi wa afya ya nyanjani ambao yuko hapa.
Wakaaji tayari wa hii location ni zaidi ya 17,000. Kwa hivyo na zahanati ambayo inafanya kazi ni hii moja. Zile nyingine ambazo ziko karibu ni 20 kilometers away, hiyo ya Bamba, Ganze na.